Mwigizaji Yusuph Mlela amewashtua watu wengi sana kutokana na hiki ambacho amekiandika. Aliposti picha hii unayoitazama hapa, alafu akaandika note: ikitokea nimefariki au nimekufa, mwili wangu utazikwa makaburi ya Kinondoni Ufipa Home, sisafirishwi popote. Comments zaidi ya 728, watu wanajiuliza inakuwaje mzee, mbona kama unaanza kujichulia mapema, like why, kwa nini? Musa Kitale ameandika, kaka, hata ukizikwa Kigoma Kanumba utakutana naye tu, kuwa na amani bro. Esha ameandika, sasa ukifa nje ya nchi Mlela jamani, utaki kuzikwa Marekani? Kitenge ameandika, umeongea na kaka Steve Nyerere na hujaamua ama unajiamulia tu. Mkalioni ameandika, unakaribia kufa kwani kakangu, tangu nikupige bado unaumwa kwani? Idris Sultan ameandika, tutaendelea kuwaeleza familia jinsi ya kutuzika tunavyotamani na tuombe watuelewe, maana tukifika huwa wana tukifa huwa wana maamuzi ya hisia kali sana. So ndio hivyo, baadhi ya watu ambao wanapita hapa kwenye sehemu ya comments, mashabiki nao wanamshangaa jamaa vipi? Anyway, yeye ndo kaamua kuandika hivyo kwamba ikitokea amefariki basi azikwe makaburi ya Kinondoni, au sio? Kitale anamkejeli hapa, anataka kwenda kuonana na Kanumba kwa sababu Kanumba yeye pia alizikwa kwenye makaburi ya Kinondoni. Una mtazamo gani hapo chini kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Je, wewe ni msanii wa muziki? Uko tayari kupeleka muziki wako katika hatua kubwa zaidi? Tunaweza kukurahisishia na Ospo Music. Tunakusaidia kusambaza muziki wako kote ulimwenguni, kupata pesa na kukuza kazi yako ya muziki. Kwa kubonyeza mara chache tu, utaanza kusambaza muziki wako duniani kote. Unasubiri nini sasa? Tembelea www.ospomusic.com na ujiunge na familia ya Ospo Music leo.